Mwanamuziki nguli wa nchini DR Congo Koffi Olomide amehukumiwa kifungo cha miaka 2 baada ya mahakama ya Nanterre nchini Ufaransa kumtia hatiani kwa mashtaka ya ubakaji wa mnenguaji wake alipokuwa na miaka 15. Hata hivyo hatoenda jela labda mpaka atakapofanya kosa lingine. Hukumu hii kisheria inaitwa suspended jail sentence. Hukumu hiyo imetolewa jana Jumatatu huku Koffi Olomide akiwa hayupo mahakamani hapo. Pia Olomide mwenye umri wa miaka 62 aliamriwa alipe euro 5,000 ikiwa ni fidia kutokana na madhara aliyomsababishia mnenguaji huyo. Pia mahakama hiyo imemwagiza alipe faini ya kiwango sawasawa kwa kosa la kuwasaidia wanawake watatu kuingia nchini Ufaransa kinyume na sheria. Wakili wa mwanamuziki huyo Emmanuel Masigin amepongeza uamuzi huo wa mahakama na kuutaja kuwa ni ushindi, kwani baada ya hukumu kutolewa mteja wake atakuwa ameepuka waranti ya kimataifa ya kukamatwa kwake. Hata hivyo, waendesha mashtaka walikuwa wakishinikiza ahukumiwe miaka 7 gerezani, lakini mahakama imetupilia mbali mashtaka ya unyanyasaji na madai ya utekaji nyara yaliyokuwa yakimkabili. Awali imeeleza kuwa wanenguaji wanne aliokuwa akifanya nao kazi waliiambia mahakama kwamba mwanamuziki huyu aliwanyanyasa kingono mara kadhaa kati ya mwaka 2002 na mwaka 2006. Walieleza kuwa unyanyasaji huo ulifanyika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Ufaransa. Pia wanawake hao walieleza kwamba walizuiliwa katika nyumba moja nje ya mji wa Paris na walifanikiwa kutoroka usiku wa Juni 2006, lakini hawakurudi DR Congo kutokana na kuogopa kutafutwa na kulipiziwa kisasi. Mwimbaji huyo ambaye jina lake halisi ni Antoine Agbepa Mumba amejikuta matatani mara kadhaa. Mwaka 2018 Zambia iliagiza akamatwe baada ya kutuhumiwa kumshambulia mpiga picha. Mwaka 2016 alikamatwa na kutimliwa baada ya kumshambulia mmojawapo wa wanenguaji wake huko nchini Kenya. Mwaka 2012 alishtakiwa DR Congo kwa kumshambulia producer wake na kuhukumiwa kifungo cha miezi 3 ambacho angefungwa iwapo angefanya kosa jingine. Mwaka 2008 alishtumiwa kumpiga teke mpiga picha katika kituo cha televisheni cha DR Congo RTGA na kuivunja kamera yake katika tamasha, lakini baadaye jambo hilo walilimaliza. Subscribe kwenye channel ya SNS kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.